Alafu tu ujue kwamba siku zote usimwamini mtu yoyote unayemwona mbele ya macho yako. Hata mimi usiniamini hata siku moja. Na la mwisho, sikiliza sana maneno ya mtu ila usifate vitendo vyake. Nadhani umenielewa, na uwe na siku njema.
Nzuri, sijui nyinyi.
Salama, karibu kijijini kwetu.
Asante.
Toka umeondoka muda sana.
Ni kweli. Naona kijiji kimebadilika sana. Yaani sivyo nilivyokiacha.
Hii ndo hali halisi ya kijiji chetu kwa sasa.
Au ndo mambo yanabadilika? Hata ukisikia kubadilika, huko kumezidi. Samani. Nilikuwa namuulizia ndugu yangu. Sasa sijui unaweza ukanisaidia na ukapajua alipokuwa Doto.
Naona unaendelea na kazi yako. Ila mimi kama nilivyokuambia muda ule, nikitoka mtoni mguu hapa kwako. Nimekuja kuchukua maiti ya ndugu yangu nikaizike mimi mwenyewe, sio ukae nayo wewe.
Sasa naomba nisikilize. Kuanzia sasa hivi nitachukua kila kitu cha kwangu, na usipoangalia hata uhai wako nitauchukua pia. Karibu sana. Ni muda mrefu mimi na wewe hatujaonana. Ila bado upo vile vile. Sasa hebu naomba tusikilizane kidogo. Mimi kuna kazi nahitaji unifanyie. Kuna maiti nahitaji kwa Visiga. Hivyo basi naomba uniletee kama utojali. Na hii ni amri, sio ombi. Na ufanye kama ninavyokuelekeza. Lakini Doto, kwa nini unafanya haya yote? Hivi kilitokea nini nyuma kipindi mimi sipo ndugu yangu? Nisikilize Kulwa. Sihitaji maswali kwa sasa. Ninachokihitaji kutoka kwako ni msaada wako tu. Na ufanye kama ninavyokuambia. Niletee ile maiti, alafu mimi na wewe tutajuana. Nafikiri umenielewa vizuri. Na hii yote nafanya kwa sababu ya usalama wenu. Naomba tuelewane katika hilo.
Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Nilitoka tu mara moja.
Kuna sehemu umetoka wapi?
Na Doto. Na alichokisema anahitaji ile maiti. Hivi kwa nini ndugu yangu simkabidhi ile maiti ili mambo mengine akaendelea?
Hivi nikwambie na nini ili unielewe? Au niseme nini ili uelewe? Nilishakwambia kuwa ndugu yako sio mtu mzuri. Pacha wako amebadilika, ameshakuwa na roho ya kishetani. Mbona hutaki kunielewa? Hizo maiti unazoziona ndani, yeye ndo chanzo. Unataka kuangamize, si ndio? Haya ninao kuambia mimi uniamini. Alafu basi dawa ya kuwazindua hao na kijiji anao yeye. Kama yeye ana roho nzuri, kwa nini asiwaamshe hao na kijiji? Au niamini?
Hapana. Lakini mimi sioni kama kuna shida. Kwa sababu kama kungekuwa na tatizo lolote au yule ni mbaya zaidi, hata wewe angekuangamiza.
Wewe haujui. Na hujui nini kinaendelea. Wewe hujui mimi napambana naye vipi. Au hujui shida gani napitia jinsi ya kupambana naye. Na ndio maana nimekupata wewe kinga. Ili mradi asikuzuru. Ndugu yako ni shetani. Naomba unisikilize. Si amekutuma ile maiti? Sasa basi, kamwambie ile maiti hatoipata. Na hata wewe kama unashindwa kukaa hapa kwangu, ondoka. Usije ukaniharibia mipango yangu.
Dada, mimi natoka mara moja. Ila naomba uwe makini na hizi maiti. Nakumbuka nimekuambia kuwa hizi maiti zina umuhimu sana kwangu. Sasa usije ukatoka hapa nyumbani. Unanielewa?
Mimi nimekuelewa.
Usiseme umenielewa tu alafu kakiuka maagizo nilokuagiza.
Mimi nimekuelewa. Ondoa hofu katika hilo.
Kingine, huu mlango usije ukauacha wazi. Na sitaki nione umetoka hapa nyumbani. Sawa?
Kipindi ile nyumba kina Visiga niliyokuambia ndio hii hapa. Na maiti zote za kijijini anazihifadhi humu. Lakini kinachonishangaza, hii nyumba ni ndogo. Maiti zote zinawezaje kuhifadhiwa humu?
Hatari, mimi siwezi kwenda. Siwezi kwenda kabisa. Kwanza wewe usikie kama harufu. Nasikia kama harufu.
Sasa nisikilize Kipindi. Wewe kama huwezi kwenda mimi nitaenda. Ila ukimwona Visiga tu uje unishtue. Mimi nataka nikaangalie kilichokuwepo mule nini? Na hizo maiti mule anazifanya nini? Na zinawezaje kukaa mule nyingi maiti? Wewe kijiji kizima hiki.